Sikiliza bro. Wakati unazungumza kitu jaribu kusikiliza masikio yako kwa umakini. Usichukulie poa. Mimi ni muuni, ninaweza nikakufanya chochote.
Sikiliza. Nasikia? Wewe unanipiga kelele unanijua mimi nani? Wewe umenikuta natoka kwangu kwa mpenzi wangu hapa. Unanipiga kelele unajua mimi nani?
Marahaba. Umetoka hapa?
Nimetoka dukani.
Na nani amekupa idhini ya kutoka hapa?
Anti aliniagiza.
Hebu nionyeshe hicho alichokuagiza.
Kwa bahati mbaya nimeenda, alichonituma kimeisha. Kwa hiyo Mange amesema anaenda kufuata, baadaye ndo niende. Kwa hiyo nikaona ni vyema nirudi.
Sasa nisikilize. Naomba iwe ni mara ya kwanza na ya mwisho. Nisije nikarudi siku nyingine nyumbani nikakukosa. Sijui umenielewa?
Ndio.
Na wewe hujui kama shangazi yako hajui matatizo yetu sisi. Toka hapa.
Kuanzia leo sikutaki, sikuhitaji. Nenda kakae na familia yako. Umenisikia? Niache na malaya wangu.
Sasa hiyo itakuwa haiwezekani baby, hiyo haiwezekani kwa sababu wewe mwenyewe unajua, wewe unajua. Nilishaongea mara kadhaa, achana na habari za familia yangu. Familia yangu ni watu wanafiki. Familia yangu hawapendi maendeleo yangu, ni watu ambao mimi wanipendi. Wewe ni mwanamke wa ndoto zangu, una sifa zote. Wewe mbona una tabia nzuri tu mpenzi wangu. Ni mwanamke mzuri, una tabia nzuri, una shape nzuri, una kara nzuri. Mimi nimeridhika nayo. Mimi nimeridhika nayo hata kama una udhaifu wowote. Mimi nimeridhika na wewe. Na mpenzi wangu wewe una madhaifu. Sasa kama wao wanasema maneno hayo au ni unafiki wao, wale ni wanafiki tu. Wale ni wanafiki, hawana chochote. Wanachotaka kuharibu ni mapenzi yetu mimi na wewe.
Sitaki ngonjera zako, umenisikia? Yaani hizo ngonjera zako nasikia kama kelele. Kwa kuwa usitaki unitibue, naomba uondoke.
Sasa wewe kama unafanya hivyo utakuwa unanionea mimi, utakuwa unanionea. Alafu baby wewe unajua mimi sijawahi kuacha. Sijui kuacha. Mimi najua kupenda katika maisha yangu.
Oh, unanijua vizuri eh? Sio mgeni kwako. Natambua unanijua vizuri tu. Naomba uondoke.
Sawa. Mimi nakwenda, lakini kitu ambacho unachotakiwa kukijua, agano letu sio la zamani. Agano letu ni jipya na kwanza jambo linaanza. Mimi nakwenda, naenda kuanzisha moto upya, ila nitarudi.
Mpenzi, samahani kwa kuchelewa.
Okay, sawa. Riziki, hivi unajua nakupenda kiasi gani? Kuna kitu kinanichanganya sana, afu sikielewi ni kwa nini kinakuwa hivyo. Kukuita kwangu hapa ni kutaka kujua machache tu kutoka kwako. Nikiyajua machache kutoka kwako, basi mimi nitakuwa na amani kabisa katika maisha yangu. Hivi nikuulize swali Riziki, kuna kitu gani ambacho unakitaka kwangu hukipati kwa wakati?
Hakuna.
Ni mahitaji gani ya kifedha na mahitaji gani ambayo unahitaji wewe unaniomba mimi nashindwa kukupatia kwa wakati?
Hakuna.
Kweli. Sasa kama hakuna kitu ambacho wewe unakihitaji mimi nikupatie kwa wakati na sikupatia au nakupatia, inakuwaje sasa kuna vitu naviweka baba havina msingi?
Mpenzi, hebu tuende kwenye point, maana hata sikuelewi.
Hauwezi ukanielewa kwa sababu ni jambo ambalo umeamua kutaka kulifanya liwe la kimya kimya. Riziki, unanichiti, unanisaliti Riziki. Okay, sawa. Naomba nisizungushe sana maneno. Naomba niwe mkweli, niwe muwazi. Na hichi kitu nataka unijibu kwa usahihi, unijibu kwa nukta, ikiwezekana kwa herufi kubwa. Nataka nikuulize, Kibunye nani yako?
Baby. Kwa hiyo umetoka kote huko na Gazabu umekuja hivi na hivi. Sasa ni Kibunye tu. Kibunye mimi ni mshikaji wangu tu hapa mtaani, basi sina mahusiano naye yote.
Anti, nimeona pale viazi, usiniambie leo unapika tena viazi vya kuchemsha.
Yaani nyinyi watu wa mjini mmezoea chipsi chipsi tu.
Ah bwana, mimi sitaki viazi. Labda ubwabwa.
Tena kuna samaki nitakupikia wale, hata usijali.
Yaani ndo naishawishi niendelee kukaa huko.
Sasa shangazi, kwani wewe ulienda wapi leo?
Ah, shangazi, nilikwambia nilikuwa naangalia kule kisimani afu nimekuta ndege, kuna ndege wazuri.
Eti shangazi, kwani kuna kitu chochote ambacho umeshakifanya huko mjini kibaya?
Hamna.
Hamna chochote ulichokifanya kibaya.
Yaani anti hakuna shida yoyote. Sema tu nilivyomaliza mtihani nikamwambia mama nataka niende kwa anko. Yaani likizo yangu hii sasa hivi niende nikale kule.
Sema sasa mjomba wako kwa nini anakasirika namna hii? Yaani kafuka kaniambia hakuna wewe kwenda kutembea popote, yaani hata hapa usivuke. Kitu ambacho kimenishangaza.
Hakuna, basi tu mjomba wewe unamjua. Wewe umjui mambo yake.
Unajua mimi nakuuliza hivi na maana yangu. Mimi na mume wangu tumeishi tuna mwaka wa 6 sasa. Namjua tabia zake mwanzo mwisho. Ukiona jambo linampa wasiwasi, ujue hilo jambo lina maana. Sasa mimi sitaki nikupe wewe mashaka. Sawa eh? Na wala mimi sitaki mimi na mume wangu tugombane kwa ajili yako. Sasa jua bwana mimi ninavyokupenda wewe. Wifi yangu mwenyewe alivyokuwa na upendo na mimi. Sitaki kabisa aje anione mimi nakunyanyasa.
Anti hamna hata shida.
Sawa eh?
Yaani hamna shida kabisa.
Kwa chochote kinachoendelea, kama unatembea tembea ukitoka naomba uniage. Na mtu yote atakaye kusumbua hapa kama anakutongoza, sio jua bado mrembo eh? Habinti kadogo dogo. Huku kijijini watu wasumbufu. Kila mtu anakusumbua, niambie. Sawa. Kwanza huku kijijini kwetu usione huu mji mkubwa. Kuna waoni wakata mikao shenzi kama nini. Kwa sio kwa kurubuni huko mama mimi na kweli hela anazo. Sasa bora tupate ambaye kidogo kastaarabika. Si unajua tena. Kwa hiyo ukimpata mwenzangu chumba akataliwi mama, ushamaliza chuo si tutapokea mahali vigelegele.
Yeah. Ndio hadi ufuatio matofali.
Sasa sikiliza. Acha mimi niende huko ndani nikaongee samaki na ubwabwa. Tena kwetu huku manazi. Utakula wewe ukitoka hapa ukirudi nyumbani.
Wali samaki.
Kama kawaida.
Sio viazi.
Nakupikia wali na samaki.
Ukipika viazi leo mimi sili.
Hamna, wala usijali mwanangu.
Tabia ya wanasiasa ni kuahidi wananchi kwamba wakipita watatekeleza mahitaji yao, lakini wanakuja kuwafanya kama vile vijumba vya shambani. Wakati wa kulima kijumba kinakuwepo, ila baada ya mavuno wanakitelekeza kile kijumba. Sasa basi, maana yangu ni kwamba usinifanye mimi kuwa ni mpenzi bora tunapokuwa tuko pamoja au unapokuwa na shida, alafu unapokuwa mbali na mimi unaniona thamani ya kijumba cha shambani. Tumekutana Kibunye, amenieleza mambo mengi sana, mengi sana, na mpaka kapaniki anataka nipige mimi kwa sababu yako tu. Ameongea vitu vingi kwamba wewe ni mpenzi wake, mna mahusiano ya muda mrefu, mnapendana, unampenda, anakupenda. Hivi unadhani kwamba hiyo vitu vinazungumzwa vinakuwa havina ukweli ndani yake? Yeye ni mjinga, hana akili, azungumze tu from nowhere kweli?
Mpenzi wangu, mbona unapenda kulishwalishwa maneno hapa mtaani eh? Yaani unapenda kusikiza maneno ya watu ambavyo wanaongea. Alafu ukizingatia mimi mpenzi wako ni mzuri, natamaniwa na kila mwanaume.
Alafu sio kwamba kila mtu ambaye anakuambia kwamba mimi sijui natembea na wewe natembea na wewe unaweka akilini. Unielewa? Sio kila mwanaume ambaye anapenda kwamba ananiona mimi niko na wewe. Alafu isitoshe mimi nakupenda wewe tu. Sijaona mwanaume yoyote hata wewe kibunye kwenyewe mwenyewe hakuingii wewe. Unaelewa? Yaani wewe ni mwanaume tena wa kipekee kwangu. Sijaona zaidi yako. Alafu unakuja kumwambia kibunye. Kweli? Baby. Yaani kwanza wewe ni mwanaume ni wa kipekee afu ukisitoshe mimi nakupenda wewe tu. Kwanza ukiangalia una muonekano tofauti mpenzi wangu. Jamani.
Hapo Riziki wewe. Riziki? Mimi nakupenda sana unajua.
Nakupenda pia.
Kwa hiyo sasa naposikia maneno yananichanganya, yanamaanisha kwamba eti kuna mtu mwingine anakupenda. Yaani vile anavyopata kwako apate mwingine kweli?
Sasa wewe hapo unanifumua unanivuta tu.
Nakufumua shoga yangu. Ah, wewe unabuka nini?
Sasa ndo kufumua gani hapo? Unasema kichwa kinaniuma yani.
Pole shoga yangu. Hapa kijijini basi shoga yangu nikwambie habari iliyopo hapa. Angalia tu siku moja usije kadundwa. Mimi sipo.
Kwa nini?
Kuna wanaume kibao hapa mtaani, hapa kijijini kwetu hapa nasikia wanakufuatilia vibaya mno. Tena wapo kama hao wanne.
Sasa mimi.
Wewe. Na hiyo tabia yako ya kuzura zura ovyo kama vile umekula miguu ya bata, utafanya siku moja uje kudundwa mingumi wewe.
Sasa mimi nidue kisa nini?
Wewe wajui watu wanawake hapa kijijini wajui.
Kisa nini?
Sasa nini? Si mabwana zao. Nasikia kuna kibwana kimoja hivi kina viuchebe cheusi, weusi wake wa mng'ao. Nasikia wewe bwana unaye. Na bado kuna wengine hao watatu, huyo wa nne.
Tatu. Yaani tu katika siku ambazo umenikosea leo umenikosea sana. Mimi ni wakutembea na wanaume hapa kijijini. Wanaume wenyewe hawana hata pesa, hawana paramia minazi kila siku. Ah, kamu zangu.
Si unatafuta hela?
Sasa wana hela gani ya kunipa mimi hao?
Unashinda. Shoga na umezidi nayo, umejaliwa sana mpaka wengine tunaona wivu na sie. Mimi mwenyewe na bwana wangu sasa siku ya kukukuta naye wewe Eliza utanitambua.
Nakula lolote. Sasa mimi nitembee na bwana wako nini? Mimi jamani, mimi. Nimeacha wanaume wangapi huko mjini? Yeah.
Sikiza nikwambie sasa. Mimi hapa sio kwamba uone mimi nimetembea na huyu bwana huku kijijini. Mwenzio mimi na bwana wangu mjini, huyo bwana nimetoka naye mjini.
We.
Yaani huyo bwana baada ya kunitongoza kule mjini kule, tukaja huku kijijini tena tukakutana. Kwa hiyo sijui kama na mimi natembea nauza mkaa, mimi sitembeagi nauza mkaa.
Kwa mvokutana ndo mkaamua mpashe vipolo.
Habari ndio hiyo shoga yangu, kama ulikuwepo vile.
We. Basi yani mimi sina hata time na wanaume, yani sina hata muda nao.
Kazi kwako.
Tena wanaume wa kijijini kwenu?
Mimi mwenzio. Unapakumbuka pale huko mjini huko? Sijui kuna baa gani ile kubwa kubwa ile inaitwaje ile baa?
Ba wapi? Au Tana?
Tanapu. Ehe, hapo hapo Tanapu. Tanapu na kwa yani Tanapu shoga yangu.
Tatu muongo.
Nimejua Tanapu. Nimeenda pale shoga yangu, kulikuwa ukumbi siku hiyo nakwambia. Si akaja nani yule msanii mkubwa mkubwa yule anaitwa nani?
Nani?
Msanii wa uko Dar bwana, yule mkubwa mkubwa yule. Hebu nikumbushe bwana, mimi nimemsahau. Si unajua nimetoka kwa dada siku nyingi.
Nani? Diamond.
Ehe, huyo huyo, huyo ndo mkubwa eh? Huyo Diamond. Diamond nakwambia shoga yangu nimecheza naye kwenye stage.
Ah!
Upo?
Tatu muongo.
Baby, ngoja mimi nikuache, maana unajua macho ya watu yani sana. Sio mpaka unisindikize mpaka mbali hapa hapa tunatosha.
Usijali.
Nashukuru sana.